Hemani nitaingia, hata uani nitafika, kitini nitaketi, nitatangatanga mpenzi mwanafunzi hadi uelewe Kiswahili. Na leo mwanafunzi, leo tutatazama aina za virai. Aina za virai. Shabaha ya somo. Kufikia mwisho wa kipindi hiki, mpenzi mwanafunzi, natarajia uweze kuelewa na kutaja aina tano za virai. Kufikia mwisho wa kipindi hiki, natarajia uweze kuainisha aina mbalimbali za virai katika sentensi. Aina za virai. Katika kipindi chetu kilichopita, tuliweza kuelewa kuwa kirai huainishwa kulingana na neno kuu katika kirai husika. Neno kuu au kiini cha neno hilo ni ile neno la kwanza katika kirai hicho. Katika kipindi hiki basi tutaainisha aina tano za virai kwa kuzingatia neno kuu au kichwa cha kirai chenyewe. Kwa kuzingatia mtazamo huo basi tunajikuta na aina tano za virai. Ya kwanza ni kirai nomino au KN au RN. Huonyeshwa kwa ufupisho wake ni KN au RN. Kirai kivumishi ambayo huonyeshwa kwa KV au RV. Kirai kielezi ambayo huonyeshwa kwa KE au RE. Kirai kitenzi ambayo utaionyesha kwa KT au RT. Kirai kihusishi ambayo huonyeshwa kwa KH au RH. Mpenzi msikilizaji, umegundua kwamba hatuna kirai unganishi wala hatuna kirai kiwakilishi wala hatuna pia kirai hisishi. Tunazo aina hizo tano za virai. Nitaanza kutazama aina ya kwanza ya kirai ambayo ni kirai nomino. Kirai nomino ni aina ya kirai ambacho hufanya kazi kama nomino. Neno lake kuu huwa ni nomino au kiwakilishi chake. Kwa mfano, mzazi alifika shuleni. Tazama sentensi hiyo. Katika sentensi mzazi alifika shuleni, tukiainisha kiima na kiarifu pale utabaki na mzazi kama kiima, kiarifu ni alifika shuleni. Kwa vile kirai ni kundi la maneno lilokoza muundo wa kiima kiarifu, tukichukua mzazi kama kiima pale mzazi basi itafanya kazi kama kirai nomino. Ndio kirai nomino pale iliyoundwa kwa nomino moja pekee. Au tukaambisha kivumishi tukasema mzazi yule alifika shuleni, tukaiambatanisha na kivumishi tukasema mzazi yule alifika shuleni. Katika sehemu hiyo basi mzazi yule alifika shuleni, ukipigia mstari mzazi yule, ama tukionyesha yule mzazi yule, mzazi yule ni kirai nomino kwa vile neno lake kuu ni mzazi, bado si yule. Ni kirai nomino iliyoundwa kwa nomino na kivumishi. Au tukaongeza tena tukasema mzazi yule wake alifika shuleni. Mzazi yule wake alifika shuleni. Katika muktadha huo bado tutasema mzazi yule wake ni kirai nomino. Mzazi yule wake ni kirai nomino. Amu kasema yule alifika shuleni, tukaondoa sasa nomino, tukabaki yule alifika shuleni. Sasa yule kafanya kazi kama kiwakilishi, lakini kwa vile hatuna kirai kiwakilishi na kiwakilishi, kirai kiwakilishi inapatikana ndani ya kirai nomino, kwa vile kiwakilishi huchukua nafasi ya nomino, basi yule pale nitafanya kazi kama kirai nomino. Kirai nomino huweza kuwa kiima, yambwa au kijalizo katika sentensi. Kwa mfano, tukisema mlima huo una mawe makubwa, mlima huo una mawe makubwa. Pale mlima huo ni kirai nomino inayofanya kazi kama kiima. Mawe makubwa ni kirai nomino ndio, lakini inafanya kazi kama kijalizo, yani inakuja baada ya kitenzi kishirikishi ambacho ni una. Ukisema sisi sote tulijibu maswali hayo, sisi sote tulijibu maswali hayo, sisi sote pale ni kirai nomino kinachofanya kazi kama kiima. Maswali hayo basi ni kirai nomino pia ambayo itafanya kazi kama yambwa ambayo tuliita awali shamirisho kipozi. Kando na kirai nomino tuna kirai kivumishi. Kirai kivumishi. Kirai kivumishi ni kundi la maneno ambalo neno lake kuu huwa ni kivumishi. Kirai kivumishi hufafanua nomino au kiwakilishi. Kwa mfano, wanafunzi wale wote wanaitwa. Katika sentensi hiyo, wanafunzi wale wote. Wanafunzi wale wote ni kirai nomino. Lakini tukiondoa nomino ambayo ni wanafunzi, tunabaki na kundi fulani la maneno wale wote. Wale wote si neno moja, ni kundi la maneno.
ambalo linadokeza maana, lakini maana hiyo si kamili, hivyo tutaita kirai. Swali ni je, tutaita kirai cha aina gani? Kama nilivyoeleza awali kwamba kirai hupewa jina kulingana na neno la kwanza la kirai husika ambalo ndio neno kuu au kichwa cha kirai chenyewe. Wale hapo, neno wale ndicho kichwa cha kirai hiki, na kwa vile wale ni kivumishi, basi wale wote itaitwa kirai kivumishi, iliundwa kivumishi cha kwanza na kivumishi cha pili, yani wale na wote. Mpenzi msikilizaji, mnagundua kwamba kirai kivumishi haiwezi ikajitokeza peke yake. Kwa nini? Kwa sababu kwa kawaida vivumishi ni maneno yanaeleza zaidi kuhusu nomino. Hivyo basi virai vivumishi sharti vijikite ndani ya virai nomino. Yaani kirai kivumishi lazima ipatikane ndani ya kirai nomino, kwa vile kivumishi ni maneno ambayo daima hufafanua zaidi au hutueleza zaidi kuhusu nomino. Kwa mfano, ukasema mashirika mengi ya umma yana viongozi. Mashirika mengi ya umma yana viongozi. Pale mashirika mengi ya umma hadi hapo ni kirai nomino, lakini tukiondoa nomino ambao pale ni mashirika, tunabaki na kirai kivumishi ambacho ni mengi ya umma. Mengi ya umma. Tunasema mengi ya umma ni kirai kivumishi kwa vile neno mengi pale ni kivumishi na ndicho kichwa cha kirai chenyewe, na sio neno moja pale, ni fungu la maneno au kundi la maneno. Hivyo tutaita kirai kivumishi. Aina ya tatu ya virai ni kirai kitenzi. Hiki ni kundi la maneno ambalo hufanya kazi pamoja kama kitenzi. Ni kundi la maneno ambalo hufanya kazi pamoja kama kitenzi. Neno lake kuu kwa kawaida huwa ni kitenzi. Kwa mfano, imekuwa ikinyesha, imekuwa ikinyesha, imekuwa ikinyesha ni kirai kitenzi kwa vile ni kundi la maneno kwanza, na pili neno lake kuu ni imekuwa, na imekuwa ni kitenzi. Hivyo imekuwa ikinyesha ni kirai kitenzi kilichoundwa kwa kitenzi kisaidizi imekuwa na kitenzi kikuu ikinyesha. Ama ukatoa mfano kama vile watoto walitembea vizuri, watoto walitembea vizuri. Katika mfano huo basi, watoto ni kirai nomino, inafanya kazi kama kundi nomino. Walitembea vizuri ni kiarifu, yani kirai kitenzi. Basi katika sehemu hiyo walitembea vizuri, kirai kitenzi, tunaweza ondoa kitenzi ambao ni walitembea na vizuri ambao ni kielezi. Kwa ufupi tunasema kuwa walitembea vizuri ndicho kirai kitenzi pale kilichoundwa kitenzi halisi na kielezi. Ama ukasema hilo si vyema, hilo si vyema imeundwa kwa kirai nomino hilo, na kirai kitenzi si vyema ambacho imeundwa kwa kitenzi kishirikishi kipungufu pamoja na kielezi. Aina ya nne ya kirai ni kirai kielezi. Kirai kielezi. Kirai kielezi ni kundi la maneno ambalo neno lake kuu huwa ni kielezi. Huundwa kwa mahusiano kati ya kielezi na maneno mengine kama vile vielezi vingine, vivumishi na vitenzi. Kwa mfano, ukichukua mfano katika sentensi ukasema utahitaji kusoma maswali vizuri sana ili kuyaelewa. Utahitaji kusoma maswali vizuri sana ili kuyaelewa. Ile sehemu vizuri sana, vizuri sana ni kirai kielezi iliyoundwa kwa vielezi viwili. Au ukasema wageni wote watawasili nyumbani kesho. Wageni wote watawasili nyumbani kesho. Katika sentensi hiyo tunaweza ondoa wageni wote tukaita kirai nomino. Kisha tukabaki na kirai kitenzi watawasili nyumbani kesho. Lakini ndani ya kirai kitenzi hiki tunaweza ondoa kitenzi. Tunaweza ondoa kitenzi. Ukiondoa kitenzi tutabaki na nyumbani kesho. Nyumbani kesho si neno moja, ni kundi la maneno au fungu la maneno ambalo linadokeza maana, lakini maana yenyewe haijakamilika. Basi tulisema fungu hili tutaita kirai. Swali ni je, ni kirai kipi? Kama nilivyoeleza kwamba tutaipea kirai jina kulingana neno kuu la kirai husika, na neno kuu katika kirai hiki basi ni nyumbani, na nyumbani ni kielezi cha mahali. Hivyo nyumbani kesho ni kirai kielezi iliyoundwa kwa vielezi viwili, kielezi cha mahali na kielezi cha wakati. Aina ya tano ya kirai ni kirai kihusishi. Kirai kihusishi ni kundi la maneno ambalo neno lake kuu ni kihusishi. Kirai kihusishi huweza kutokea popote katika sentensi. Yaani inaweza tokea mwanzoni mwa sentensi, inaweza toka katikati mwa sentensi, au inaweza ikadhihirika hata mwishoni mwa sentensi. Kwa mfano, saa imetundikwa juu ya ukuta. Unaposema saa imetundikwa juu ya ukuta, ile sehemu juu ya ukuta ndiyo sehemu ya kirai kihusishi, na imeundwa kihusishi juu ya na ukuta ambao ni nomino.
Na ukitazama vyema imejitokeza mwishoni mwa sentensi. Au ukasema risasi hujulikana kwa ugumu na thamani yake. Risasi hujulikana kwa ugumu na thamani yake. Katika sentensi hii kirai kihusishi pale ni kwa ugumu. Kwa ugumu pale ni kihusishi kilichoundwa kwa ni kirai kihusishi kilichoundwa kwa kihusishi kwa na ugumu nomino, na imejitokeza katikati mwa sentensi. Kirai kihusishi pia inaweza jitokeza hata mwanzoni mwa sentensi. Kwa mfano ukasema licha ya kuchelewa kwao walikamilisha kazi hiyo. Licha ya kuchelewa kwao walikamilisha kazi hiyo. Sehemu hiyo licha ya kuchelewa kwao ndio kirai kihusishi na imejitokeza mwanzoni mwa sentensi. Maswali ya kudurusu. Katika kipindi hiki unaweza pokea maswali mbalimbali kama vile bainisha virai katika sentensi hii na ukapewa alama 3. Bainisha virai katika sentensi hii. Sentensi yenyewe ikawa ni mhubiri huyo aliketi chini ya mti. Mhubiri huyo aliketi chini ya mti. Hapa tutabainisha kwanza kuseme kuna mhubiri huyo. Mhubiri huyo ni kirai nomino. Kisha tena ukaandika kwa kusema aliketi chini ya mti. Aliketi chini ya miti ukaionyesha kama kirai kitenzi. Kisha ndani aliketi chini ya mti unaweza ondoa kitenzi na ukabaki na chini ya mti. Hivyo pale kuna kirai ya tatu ukasema chini ya mti, kirai kihusishi. Hivyo sentensi yetu mhubiri huyo aliketi chini ya mti ina virai vitatu. Ya kwanza mhubiri huyo, kirai nomino. Ya pili aliketi chini ya mti, kirai kitenzi. Ya tatu chini ya mti, kirai kihusishi. Swali la pili, ukapata swali kama vile tunga sentensi yenye kirai nomino kinachofanya kazi kama yambwa. Tunga sentensi yenye kirai nomino kinachofanya kazi kama yambwa. Ukatunga sentensi, kwa mfano ukaja na sentensi kama vile watoto walimpa mama chakula. Mnaelewa yambwa kwamba ni sehemu ya sentensi ambayo hupokea kitendo, hamuathirika kitendo aidha kwa njia moja kwa moja au kwa njia isiyo ya moja kwa moja. Watoto walimpa mama chakula. Sasa kile kilichoathirika kwa njia moja kwa moja ni chakula kilicholiwa, lakini aliyepokea faida ni mama. Basi pale mama chakula ni kirai nomino kinachofanya kazi kama yambwa. Swali la tatu, unaweza pata swali kama vile tunga sentensi yenye kirai kihusishi kinachofanya kazi kama chagizo, kama kiwakilishi, kama kivumishi. Ukitunga sentensi kutumia kirai kihusishi kinachofanya kazi kama chagizo, unaweza tunga sentensi kama vile huenda tukaishi nje ya kijiji. Huenda tukaishi nje ya kijiji. Pale nje ya kijiji ndicho kirai kihusishi, na hicho kirai kihusishi kinafanya kazi kama chagizo cha mahali, yani kielezi cha mahali. Au ukasema tulisikia kisa hicho kwa makini. Pale kwa makini ndicho kirai kihusishi kinachofanya kazi kama chagizo sasa cha namna. Ile swali la utunge sentensi ukitumia kirai kihusishi kinachofanya kazi kama kiwakilishi, unaweza jitokeza na sentensi kama vile chini yake mmefagiwa. Chini yake mmefagiwa. Sasa pale chini yake ni kirai kihusishi kinachofanya kazi kama kiwakilishi. Ukiambiwa utunge sentensi ukitumia kirai kihusishi kinachofanya kazi kama kivumishi, unaweza andika sentensi kama vile majani ya mti huo yamenawiri. Majani ya mti huo yamenawiri. Pale ya mti huo ni kirai kihusishi kinachofanya kazi ya kuvumisha nomino, yale zaidi kuhusu nomino. Swali la nne tutasema kuwa walikamilisha kazi hiyo licha ya kuchelewa. Anza kwa kirai kihusishi. Walikamilisha kazi hiyo licha ya kuchelewa. Anza kwa kirai kihusishi. Swali hili linahitaji utambue kirai kihusishi katika sentensi hiyo kwanza. Bila shaka kirai kihusishi katika sentensi hiyo ni licha ya kuchelewa. Basi utaanza kusema kuwa licha ya kuchelewa walikamilisha kazi hiyo. Natumai kwamba umefaidika pia na kipindi hiki chetu cha leo, maana atangaye najua hujua, na anayetaka kujua bila shaka hawezi akakosa kujua. Na kushukuru sana kwa kuwa makinifu katika kipindi hiki cha leo. Mimi naenda zangu nikiwaambia kwamba mvumilivu hula mbivu. Asanteni sana na karibu katika kipindi kijacho. Mi wenu Ustadh Ogello. Asanteni.